Aya, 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 watu wangu, habari zenu? I hope mko sawa, mi pia niko poa. Sasa leo story time sasa. Sasa leo story ni kuhusu wamama venye wao wanateseka, venye wanapitia through hell wakiwa na ball, venye wanapitia mambo wakiwa na mimba. Ambapo kama wewe ni mama na umewahi pata mtoto, hii story by the way ni ya wamama wenye washaijifungua na CS. But I hope mwenye amewahi jifungua na CS anajua venye CS huwa ina, yani vitu zenye CS huwa zinaleta hizo mashindano venye unadungwa, yani unaelewa tu kama we ni mama mwenye wewe ushaipitia hizo nio. Sasa mimi kidogo nijikute kwa sagodi kwa sababu ya CS. Mimi venye nilikuwa na ball, wacha hata kwanza ya CS kwanza, ndio venye mimba ilinisumbua, venye mtoto, venye mimba ilinisumbua. Sasa mimi nikiwa na mimba, nilikuwa na mwezi moja, first month, second, third, niko tu sawa. Fourth month na nikaanza na maumivu haya. Sasa wajua ile mambo na unaenda unapimwa blood group yako, blood group sijui ya bwanako sijui nini. Mimi nikaenda nikapimwa blood group yangu. Kumbuka blood group yangu ni B negative. Watu wa B negative najua mko hapa. Kupata B negative wajua huwa ni rahisi sana. Alafu hiyo damu yetu ni hot cake. B negative. Sasa mimi nikaanza kusikia maumivu hapa chini ya tumbo, maumivu. CS, unaona hata hapa ukiangalia vizuri hapa nyama ya CS. Lakini sasa nashukuru Mungu, sasa mtoto ashakuwa akona amefikisha 6 months. So chenye inaleta hii story nijikute kwa sagodi. Sasa mimi hii ninio first CS yangu kumbe ilikuwa inafunguka na sijui. Ndio maanake mnaambiwa, mnaadvisiwa na madoctors kuwa mtu yoyote mwenye ashawahi fanyiwa CS, jamani, usijaribu kubeba vitu nzito, usijaribu kujifanya kuwa ati oh, mimi bwanangu hajaniwekea mfanyikazi, oh, mimi sijui nini, nang'ang'ana tu hivyo. Labda mwili za watu wengine huwa ni tofauti, lakini kwa upande wangu mimi chenye nilisikia. Sasa mimi venye nilibeba mimba na imagine hata mtoto hakuwa ati yule mkubwa vile yenye kufanya mpaka hiyo first CS ifunguke. Kuanzia tu mwezi wa 4 nikiwa na mimba, sasa mwezi fourth month nikaanza kusikia tu pain. Nikawa nasikia pain, saa zingine na bleed, saa zingine nikienda hospitali nikielezea madaktari wananiambia tu niko sawa. Nikaenda mpaka kwa gyno wananiambia tu hizo ni maybe tu ni hizo tu ninio tu maumivu tu za kawaida za wanawake wengine huwa wakiwa na ball wanakuanga na hizo pain. Nikasema we, nikawa naenda hata saa zingine huwa si eti nilikuwa nangoja siku za clinic kwenda huko hospitali. Nilikuwa najipeleka juu sasa ilikuwa inafika sasa venye ilifika hiyo 5 month. Nilikuanga na pain chini ya tumbo hapa ile yenye aishi. Aishi, siwezi kanyaga chini, siwezi panda, alafu kwa stairs, siwezi panda stairs. Yani ile pain, mtu mwenye ashaishika mimba ya maumivu, yani ile yenye una feel pain, unataka tu ulale, hautaki hata yani kufanya kitu, yani uko tu mgonjwa wewe, kila siku uko mgonjwa. Unaweza amka tu hivi, ukiamka asubuhi unapata kama una bleed, ukiamka tu hivi unapata uko na maumivu chini ya tumbo, na hapo wajua mtoto ndio sasa mimba ndio iko 5 months. Nikavumilia tu hivyo, nikavumilia hivyo, nikawa sasa naenda clinic, naambiwa tu heartbeat ya mtoto iko tu sawa, ako tu normal, hizo tu ni maumivu za kawaida. Kumbe ina crack, yani ile first CS inafunguka. Nikienda wakiangalia wananiambia kumbe ilikuwa inafunguka na ndani. Haya, nikavumilia, nikapewa kuna dawa zenye nilipewa. Nikapewa hizo dawa, Nika meza meza, nika meza meza, jua pia ukiwa na bola kuna dawa zenye unafaa kutumia na kuna zile zenye kama hizi painkiller za kawaida haufai kuzitumia. Unafaa kutumia, kuna zenye daktari akikuandikia, alafu sasa wapo wajua mpaka ukuwe na gyno mwenye anakuangalia. Kuna zile zenye unafaa kutumia na kuna zile haufai kutumia. We, maumivu ikazidi kwa 5 months. Ai, mimi nikasema hapa kama hii pain itazidi hivi itabidi niende huyu mtoto atolewe. Kumbuka ako na miezi 5, hujui hata inaenda kutolewa. Alafu wajua mtoto akitolewa kama ni premature, utaenda ukae hospitali mpaka ile siku atanini atafikisha ile 9 month yake ndio utoke huko usiku. Nikaambiwa na daktari, nikaambiwa sasa hii wewe itabidi ufanywe nini, uwekwe bed rest hospitali, uwekwe tu bed rest hospitali juu hapa ukienda nyumbani utaanza kusema oh, mara sijui unataka kwenda wapi, oh, mara ushaenda mahali, mara umechoka na kuketi, mara umechoka na kulala. Unaona, yani miguu inakuwashawasha, unataka utembee na huku na hiyo una risk. Hai, mimi sasa nikafanya nini? Nikasema wacha tu nivumilie juu sasa wanasema sasa option ni mbili, aidha mtoto itolewe, yani mimba itolewe ama kitu kingine ihappen. Ai, mimi nikakuja venye nilienda hospitali nikarudi nikapiga magoti nikasema, nikaomba Mungu, nakwambia Mungu huyu Mungu, jamani, ombeni Mungu. Mungu huwa anatoanga watu far. Nikakuja nikapiga magoti nikaomba Mungu wangu, nikamwambia Mungu, wewe ndio uliweka huyu mtoto kwa tumbo yangu, sasa ni wewe ndio ufanye mambo yako. Wewe cheza tu kama wewe Sagodi. Ah, Sagodi kacheza. Nikakaa nikasema, Mungu sasa nitafanya aje? Sitaki mimba itolewe, nataka mtoto. Nikakaa tu, niliamua tu nikakaa tu sasa bed rest, nikakaa huko tu, bado nimevumilia tu maumivu. Na imagine haujui nini, lakini ukienda hospitali you are okay, niko tu sawa. Haya, huku naambiwa sasa, wajua mpaka uninio hauta sitazaa, yani naambiwa sasa sitajifungua normal. Juu mimi obvious tu nilikuwa najua sitajifungua normal, juu mimi nilikuwa ni mtu wa CS. Ikifika unaambiwa ikifika tu 7 month hivi mtoto itabidi atolewe kwa tumbo. Sasa nilikuwa nimepewa dawa zingine hapo za kuboost sasa mtoto at least akue haraka kwa tumbo, yani zile dawa za kuboost mtoto akue haraka haraka. Nikapewa hizo dawa nikatumia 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 nikatumia, nikaona, alafu nikapewa tena zile za kureduce pain, za kureduce pain. Nilikuwa tu nikiketi tu kwa kiti yani nikiketi ama nikilala niko tu sawa, lakini nikikanyaga tu chini hivi, mguu yangu ikanyage chini hivi, nianze tu step, nasikia ni kama kuna, yani kama mtoto yataka kutoka kabisa, ya kuja huku chini, yataka kutoka. Nikawa sasa navumilia tu navumilia tu navumilia tu, nilivumilia mpaka ikafika 7 months. Ah, nikasema tena nikaenda nikapewa tena dawa zingine tena nikavumilia, ikafika 8 months. Sasa 8 months ndio sasa ilikuwa sasa mtoto aende atolewe. Sasa hiyo kliniki ya 8 months, nilienda kliniki ya 8 months, hapo ndio sasa nilikuwa naumwa mpaka hata siku ya kwenda clinic nilikuwa nimeshindwa hata na kushuka stairs kwenda hospitalini, mpaka ilibidi tu niite gari, niite tu Uber ikanipeleka hospitali. Nikaenda nikawaelezea hao madaktari tena. Ilibidi nichange sasa hospitali juu nilikuwa naona hao watu hawanifa, hao madaktari wengine hawanifanyii venye mimi nafaa kufanyiwa, na juu na nina maumivu lakini hawaoni, wanaona kama tu mimi hiyo ni kitu ya kawaida. Naona navumilia na maumivu, navumilia na maumivu, wanaona kama ni kitu, wanakuambia tu hizi ni tu za kawaida, zitakuja isha. Haya, nikavumilia hivyo, nikavumilia mpaka ikafika 8 month. 8 month nikaenda nikajipeleka sasa, nikajipeleka hospitali sasa kwenda kuangalia kama nitatolewa mtoto. Wacheni nikwambie part 2, part 2, ngojeni part 2 inakuja kesho. Kuna mtu anagonga hapa mlango, acha nimfungulie. Part 2 nitawaambia venye nilienda Hiyo venye ilifikisha miezi 8 nikaenda nikatolewa mtoto.